Kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini ni lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli, huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote. Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu, mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? Halafu competitiveness yako wewe unaipata kwa huyo mtu uliyemwombea kushuka daraja. Mtu atashuka daraja ikibidi hakuna jinsi. Na uweze kujua inawezekana mtu akashuka daraja kwa hili au asishuke daraja. Kwa hiyo siku zote lazima.
Ebana, hivyo ndivyo ambavyo mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amezungumza, na wewe pia umepata kumsikiliza mwenyewe kile ambacho amekizungumza. Kubwa zaidi, ameomba itumike busara zaidi ili jambo hili liishe. Sasa hapo tunajiuliza maswali, kama busara inatumika, tafsiri yake kanuni, sheria zinakwenda kando, alafu busara itumike. Sasa njoo sisi tukujuze kile ambacho kipo kwenye hizi taarifa bwana, kutoka bodi ya ligi. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Steven mwana wa Mapunda. Huyu ni pacha wake na Steven Mguto kwa maana ya mfanano wa majina. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Niko vizuri bwana Cisco, sawa bin sawia.
Na umemsikiliza vizuri Steven Mguto wa jina wako?
Mimi nimemsikiliza vizuri sana Steven Mguto na pia nilivyoisikia kauli yake nikakumbuka bwana, hivi Mabati Quality hawezi kumpa zawadi kwa kile ambacho amekisema.
Ndio. Lazima tumpe zawadi kwa sababu amezungumza mwenyewe na kusema hapa busara ifanyeje?
Itumike.
Itumike. Sasa ukiona mkubwa mzima ameamua kuchutama, umeelewa vizuri Ni lazima apongezwe.
Eh. Mm. Eh.
Sasa atapongezwaje? Na mimi naandaa pia ili tuweze kumpatia bati nzuri kama pongezi.
Eh. Ndio.
Na mimi wewe mtazamaji, wacha pia nikupatie taarifa njema bwana kutoka Bati Quality.
Yeah. Mm.
Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tutakupatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi.
Kabisa.
Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu sasa tuzungumze kile ambacho tumekuandalia. Steven Mapunda, kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, kwako umeipokeaje na hii kauli imebeba nini hasa ndani yake?
Naam, naam. Hii kauli ambayo ameweza kuitoa mimi nikianza kuifanyia upembuzi yakinifu naiona ni kauli ambayo imekuwa katika level ya hali ya juu katika hekima, kwa maana ya kwamba amehitaji busara iweze kutumika katika hiki, lakini pia imeweza kutumia namna gani ya kuweza kupata suluhu ya hili ambayo tumeweza kulianza bwana Cisco.
Ndio. Yes. Okay.
Ukiangalia toka siku ya dabi ya tarehe 8 mpaka leo hii, watazamaji wako pamoja na wapenzi na mashabiki wa mpira hawajaweza kupumzishwa na dabi.
Ndio.
Mpaka leo hii inazungumzwa dabi. Hivi karibuni tumeona mechi imemalizika ya kina mama Simba na Yanga imemalizika. Yanga ameshinda goli 1, lakini sio story mtaani. Tumeona Simba ameweza kumfunga kipolo chake ambacho kiancha Dodoma Jiji, kimekuwa sio story.
Yes.
Sasa hivi pia timu ya taifa ipo katika maandalizi kucheza kuqualify kwenda kombe la dunia dhidi ya Morocco. Mpaka sasa hivi sio story. Tarehe 8 mpaka leo inaendelea kutuumiza vichwa vyetu.
Yeah.
Na Mguto kuja na ile kauli ya kusema kwamba busara itumike, mimi nafikiri anaanza kwenda katika suluhisho ya hiki ambacho tunakiendea.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini busara pasipo kuamini kanuni na sheria ambazo tumejiwekea. Mimi nafikiri jambo la msingi ni kwamba lazima tuhakikishe pia busara itumike katika kuona kwamba namna gani kanuni zinaweza zikafuatwa vile inavyotakiwa.
Okay.
Maana busara maana yake ni hekima. Maana ya hekima maana yake ni kutafuta ustaarabu wa kuyaendea mambo ambayo yanaleta ukinzani katika jamii.
Very sure.
Tunaona kuna pande tatu hapa zinahusishwa katika hili sakata. Kuna Simba Sports Club, kuna Dar es Salaam Young Africa, kuna bodi ya ligi. Katika hizi pande zote hizi lazima kuna sehemu ambapo kunatakiwa kuwajibika. Kama busara itatumika, basi waanzie kwa Simba kuweza kuwawajibisha kwa ile barua yao ambao walikuwa wameitoa ya kugomea ligi.
Yes.
Lakini pia busara hiyo ikitumika, basi itumike kama Dar es Salaam Young Africa watakuwa na kosa la ambao walisababisha Simba kuto kutimiza haki yao ya kikanuni, basi na wenyewe waweze kuadhibiwa.
Simba wasifanye mazoezi.
Ingawaje barua ya Simba inaeleza kuhusu makomando wa Yanga na barua ya bodi inaelezea kuhusu makomando wa Yanga, lakini ukija kwenye katiba ya Dar es Salaam Young Africa hakuna makomando wa Yanga. Hakuna kitengo ambacho kinatambulika kikatiba ya klabu kwamba hii ni makomando wa Yanga, wa klabu yetu.
Yanga, yes, kama ni makomando wa klabu yetu, okay?
Yes, hiyo katika katiba ya Yanga haipo. Kwa hiyo ina maana kwamba hata watapokuja kuadhibiwa pia kanuni tuambie wanaadhibiwa Yanga kwa kipi, kwa sababu kama uwanja ni mali ya serikali na pia wale maafisa ambao walikuwa wameteuliwa kwa ajili ya kusimamia mechi, wao ndo wana jukumu hilo.
Haipo. Yes.
Na je, makomando wana nguvu kubwa kuliko usalama wa taifa hili, kuliko wa askari wa taifa hili, wana nguvu hiyo? Kwa wao watakuja kutujibu kwa mujibu wa kanuni nini ambacho kinafanyika ili busara iweze kutumika.
Kutumika.
Lakini pia bodi ya ligi waliahirisha mechi. Waliahirisha mechi kwa kanuni ipi? Kwa sheria ipi? Kwa utaratibu upi? Kwa dharura ipi? Kwa sababu wanasema ikitokea dharura basi unaweza ukaahirisha mechi. Je, dharura ipi ambayo ilitokea mpaka bodi wakaamini kuweza kuahirisha hiyo mechi?
Na kwa kutilia nyama, kama kuna dharura ambayo imejitokeza ile kubwa ya kiusalama, itakiwa kwenye ile barua yao ya kuahirisha mechi wangeapatanisha pia huenda na maelezo kutoka kwenye mamlaka husika, kwa maana ya jeshi la polisi.
Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Yes. Mlilo angetoka mbele.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Au kama ni rushwa, basi pia kungekuwa pia na nakala mle ama mazungumzo kutoka TAKUKURU kwamba na sisi tumeitambua hiyo.
Yes. Ya TAKUKURU. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Katika hili mechi isiendelee ili mamlaka husika ambayo ina hiyo room ya kuweza kufanya hiyo jambo waweze kupatiwa nafasi ya kuweza kufanyia uchunguzi, kwa maana kwamba TAKUKURU kwenye swala la rushwa, lakini pia jeshi la polisi katika masuala ya ulinzi na usalama.
Yes. Kwenye swala la ulinzi na usalama.
Bwana Cisco, wewe Dar es Salaam upo muda mrefu hapa. Pale uwanja wa Taifa ukigeuka huku nyuma unakutana kuna kambi inaitwa Jeshi la Wokovu. Pale wale ni wanajeshi wanalinda nchi. Ukivuka barabara ukiwa unaenda Kibasila kwa mbele unakutana na polisi usalama pale. Polisi ndo wamejaa hapo. Umeona? Ukija huku nyuma unakutana na Jitegemee, shule ya Jitegemee ambayo ni shule ya jeshi, lakini pia hapo kuna wanajeshi. Sasa unajiuliza huu usalama ambao unahofiwa kwa hao watu ambao hawazidi 1000 ambao walishuhudia lile tukio la Simba kunyimwa kuingia kufanya mazoezi, mbona ni kitu ambacho tunaweza tukapata mgagasiko kwenye kulipitisha moja kwa moja.
Lile tukio la Simba. Yes.
Lakini pia ukija kuangalia katika hilo, Mguto amekuja na kauli ambayo imekuja kusiliba mambo yote kwamba busara itumike.
Itumike kwenye kuliendea hili jambo. Na amefika mbali na kukatisha hapo ndugu yangu Steven Mapunda amesema watu ama hivi virabu vinaombeana, huyu ashuke, huyu ashuke.
Yes, na ndio. Ndio.
Akishuka huyu watu wanafaidika nini?
Nini? Yes, yes, yes.
Umeelewa vizuri eh? Yaani maneno fulani hivi ndani yake amejenga busara, busara, busara na si kanuni.
Yes, ni kweli. Na pia katika hilo hata kama busara itatumika, maana yake kwamba bodi ya ligi kuna watu ambao walikuwa wamefanya jambo kizembe kwa kuweza kuahirisha mechi pasipokuwa na sababu ambayo umma ukaweza kutosheka kwamba kwa sababu hii basi dabi ya Kariakoo haipo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba wao pia kuna watu wakishughulikiwa. Mimi nakuhakikishia Cisco, kama kwenye bodi ya ligi kuna watu wataamua kuwajibika, mimi naamini kabisa huu mjadala utafungwa na dabi itachezwa.
Utaisha. Yes, Yanga wanaweza wakaelewa.
Yaani kabisa mimi nakuhakikishia hivyo, kwa sababu kwenye kuwajibika bodi ya ligi hatakuwa kiongozi wa kwanza kuwajibika katika nchi hii.
Okay. Yes.
Kuna hayati Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweza kuwajibika akiwa waziri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna waziri mkuu hayati Edward Ngoyai Lowassa, naye pia akiwa waziri mkuu aliweza kuwajibika kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea katika serikali, na aliweza kuwajibika na baadaye aliweza kugombea urais wa nchi hii na aliweza kutoa upinzani mkubwa sana 2015 kama utakumbuka.
Lowassa, yes. Ndio.
Lakini pia Ali Hassan Mwinyi pia aliweza kuwa rais wa nchi hii wa awamu ya pili na ameacha legacy kubwa, na mpaka leo hii Watanzania tunamkumbuka kwa mengi mazuri ambayo ameweza kuyafanya.
Ameyafanya very sure.
Kwa hiyo hata upande wa bodi viongozi wakiamua kujiuzuru katika hili, mimi siamini kabisa kwamba watakuwa wamepoteza ile haki yao ya wao kuweza kuwa viongozi katika taasisi zingine au kuweza kufanya mambo mengine mazuri katika hiki, kwa sababu ni kosa tayari limeshafanyika.
Okay. Yes. Yeah.
Wao wakiwajibika, inakuwa inaweka usafi katika bodi, inaweka usafi katika shirikisho letu la mpira nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi naendelea kusimamia busara itumike, lakini hiyo busara iambatane na uwajibikaji.
Okay.
Kama Yanga kuna sehemu viongozi wa kuwajibishwa, wawajibishwe, Simba wawajibishwe, bodi ya ligi pia wawajibishwe, ili jambo liweze kusimama katika usmati na mambo yaweze kusonga mbele.
Kwa mantiki hiyo, Steven Mapunda, ina maana Young Africans watakuwa wako sahihi walivyoambia bodi wajiuzuru, kwa sababu hawana imani nao, kwa sababu kazi kubwa ya bodi ni kusimamia nini?
Kanuni na sheria.
Kanuni na sheria.
Yes.
Sasa kama ameshindwa kuzisimamia hizo na wanasema busara itumike, tafsiri yake kuna mahali hakuko sawa, ndio maana kanuni haziwezi kutumika.
Kabisa.
Sasa wao wameshindwa kuzisimamia hizo, tafsiri yake wajiuzuru kama walivyosema Yanga.
Ndio. Ni kweli kabisa Bwana Cisco, Waswahili wanasema acha inyeshe tuone panapovuja.
Panapovuja ndio
Kwa hiyo hii toka huu mgogoro ulipotokea, mambo yameenda yameenda yameenda. Leo kiongozi mwenye dhamana ya bodi ametoka amesema kwamba busara ifanyaje?
Itumike.
Kwa hiyo tunaanza kuona panapovuja ni wapi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kama hapo panavuja hapo, dawa ya tobo ndugu yangu, sio kununua simenti au kununua lami, ni kwenda Mabati Bora kuchukua bati jipya ukaliweka.
Ukalitoa lile bati alafu ukachukua bati lako jipya kutoka Bati Quality, alafu ukaligongea vizuri misumari, utakuwa umetatua.
Yes, yes, umetatua tatizo.
Sio bati imetoboka toboka, unaenda kuchukua mfuko unaweka juu na mawe, maanake ule mfuko ukitoka panavuja tena.
Yes. Yes, hicho ndo ambacho Bwana Cisco mimi naweza nikamalizia kwa kusema hivyo kwamba panapovuja sharti pabadilishwe bati, lakini sio bati tu, lazima kuwe na bati kutoka basi.
Bati Quality. Eh bana, mimi naitwa Cisco. Ndugu yangu hapa Steven Mwana Mapunda amezungumza mengi na mazuri, tukiwa tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora mno ya Kitanzania hii. Inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutambaa nayo kijana wako. Itoshe kusema wailalika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.